Kucheza huo, kwa hiyo maandalizi yake lazima yawe mazuri sana.
Okay, labda waga unapata ugumu gani ukiwa golini?
Ugumu upo kwa sababu lazima ucheze kwa kila kitu, uongee, uone jinsi gani unaweza kuisaidia timu kuweza kupata matokeo.
Ni mechi gani ambayo ulifungwa ikakuuma sana na hautokuja kusahau?
Sikumbuki kwa sababu mimi kucheza nimechukua muda, lakini sikumbuki ni mechi gani. Yeah.
MSHERY, tunafahamu golikipa ambaye anapewa sana nafasi ya kucheza ni Diarra. Diarra ni golikipa wa aina gani kwako na kwa timu pia kwa ujumla?
Golikipa mzoefu, golikipa mzuri sana.
Kitu gani ambacho unajifunza sana kutoka kwake?
Vitu vingi sana Diarra, hata mwenyewe ukimwona jinsi anavyocheza, ni kipa ambaye anacheza kwa uzoefu na anatumia akili nyingi sana katika kucheza.
Unajivunia nini labda toka umejiunga na klabu ya Young Africans?
Vitu vingi, kushinda mataji. Yaani kitu kimoja hapo hicho ambacho najivunia kwa sababu nilipotoka sikuweza kupata ile, kuja hapa nimepata, kwa najivunia.
Bwana golikipa, kama
Wewe tena upo.
tofauti na nafasi ya golikipa, ni nafasi gani uwanjani ambayo unaweza ukapewa nafasi na ukacheza vizuri na ukaenjoy kama mchezaji, ukiacha nafasi yako ya kazi ya golikipa?
Yes. Naweza nikacheza midfield namba 8. Naweza nikacheza kama striker, kama winger. Na enjoy kabisa, na huwezi kujua kama mimi ni goalkeeper.
Hivi MSHERY, labda kwa mfano usingekuwa goalkeeper, labda ungekuwa nani? Yani kitu kingine tofauti na kuwa kipa.
Hapo sasa ningeshajua, kwa sasa hivi sijui nitakwambiaje. Lakini
Ina maana kwamba toka mtoto ndoto yako ilikuwa ni kuja kuwa goalkeeper?
je, ningekwambia sikuwa na ndoto toka mtoto, ungeniambia ni mtoto aina gani?
Sawa pia.
Sidhani, lakini tukiwa dogo waga tuna ndoto zile ambazo tunakuwa shule, mimi nataka kuwa sijui daktari nini, lakini mimi nilitamani sana kuwa engineer. Sio health engineer yani.
Bana sawa, lakini amini Abu Talib MSHERY, moja kati ya kitu ambacho wadau wengi wa mpira wanajaribu kukitolea maoni kuhusiana na wewe, kwa sababu uko ndani ya timu ambaye anayepewa nafasi kubwa zaidi ni Diarra kuliko wewe. Wengi wana kama kutaka kukuomba ushauri ama kukupa ushauri ya kwamba ukatafute changamoto sehemu nyingine ambao unaweza kupata muda mwingi wa kucheza. Swala hili wewe umelifikiria kichwani kwako, siku moja uondoke Young Africans upate sehemu ambayo utacheza kwa dakika 90?
Kucheza nilipotoka huko nimeshacheza. Lazima ukutane na changamoto ili uwe mzuri zaidi katika maisha, si ndio hivyo? Yeah, kwa hiyo hapa nipo na kuna changamoto mbele yangu na pambana kuweza kuja kucheza. Ukiniambia niende sehemu nyingine tena huko nishapita. Ina maana challenge za huko nimeshazivuka, lakini huku na challenge nyingine ambayo napambana nayo, nikiweza kufanikiwa basi nitakuwa yule ambao namtumaini.
Kwa maana siku moja tumshuhudie pia Abu Talib MSHERY akienda nje ya mipaka Tanzania.
Inshallah ni sehemu ambayo naifikiria na ipo katika malengo yangu.
Raundi hii kwenye national team hatukuona ukiitwa. Hii inaleta tafsiri gani ama umeichukuliaje habari hii? Kwa maana tuliona mechi kadhaa zilizojumuishwa nyuma ulikuwepo miongoni mwa wachezaji, lakini raundi hii umekosekana. Nini ambacho unaweza kukisema ama nini ambacho unaweza kufanya ili hali unarudi tena kwenye national team?
Mimi nadhani wao ambao waliniita kipindi hichi ndio wao ambao hawakuniita kipindi ambacho timu kipindi hichi ambacho kimepita. Kwa hiyo wao ndio wanajua na wanaendelea kuona, wao ndio nawaachia.
Unahisi sababu ya kuto kuitwa kwenye raundi hii ni kutokana labda na performance yako haiko vizuri ama kuna kingine?
Kwa ni kipindi naitwa niko na performance gani?
Kwa maana mna
Kwa hiyo wao wenyewe ndio wanajua, na hii ni timu ya taifa, kila goalkeeper anapaswa kuwepo. Yeah.
tuelekee kwenye mchezo mkubwa, swali la mwisho ambao ni mchezo unasubiriwa na watu wengi sana, kwa maana dhidi ya Al Hilal Omdurman. Tutarajie Young Africans wakiibuka na ushindi ama mkifanya vizuri katika mchezo huu?
Yeah, ni plani hiyo ya mwalimu na pia sisi binafsi, kwa sababu ni mchezo wa kwanza ambao tunacheza nyumbani na ni muhimu sana. Mchezo wote katika mashindano hayo ni vizuri kushinda ukiwa nyumbani. Kwa hiyo inshallah, poa poa.
Bana, shukrani sana.
Makubwa. Kwa hiyo ni muhimu sisi kama wachezaji kuweza kujiandaa vizuri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi Piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.